Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Mwakilembe, nimekusikia unazungumzia mambo ya manabii, nabii mkuu kwenye Biblia. Hivi kwenye Biblia yuko nabii mkuu au wako manabii ambao waliwazidi wenzao?
Eh. Ndiyo, kwenye Biblia wako manabii wakuu. Samuel alikuwa nabii mkuu, Eliya alikuwa nabii mkuu, Elisha, Musa, alafu Yeremia, Ezekiel, au wote walikuwa ni manabii wakuu, na Yesu Kristo mwenyewe naye alikuwa ni nabii mkuu pia.
Sasa kuna kifungu chochote ambacho kinasema, kwa sababu Mwakilembe, kuna kifungu chochote ambacho kinasema hao ni manabii wakuu?
Eh. Mm. Mm-hmm. Manabii wakuu kwa sababu ya kazi zao, lakini kuna vifungu baadhi vinavyoongelea.
Habari.
Unaona? Mfano kama Yesu ukisoma Luka 7:16 inaongea kuwa watu walipoona kazi alizozifanya wakamtukuza Mungu wakisema Mungu amewaangalia watu wake, ametukumbuka kwa sababu nabii mkuu ametokea kwetu. Neno nabii mkuu liko hapo Luka 7:16. Ndiyo. Mm.
Luka 7:16 imezungumzia mambo ya manabii wakuu.
Luka 7:16.
Kwa ukuu huu kumbe upo.
Mm. Upo.
Basi Mwakilembe, ukuu wa Mwafrika
Mhm.
ukadumu kwetu katika Mungu.
Mm. Mm.
Kuna bwana mmoja akaniambia mkuu ni Mungu pekee. Sasa mimi nikamwambia ndio, lakini ukuu huo wa Mungu upo pia ndani yetu sisi kama Waafrika.
Mhm. Mhm.
Kwa ulivyoniambia kama nabii mkuu yupo kwenye Biblia, basi mimi nikushukuru bwana.
Mhm.
Sasa ninajiuliza Mwakilembe, najiuliza mimi kwamba wanataka kulipua nuclear, najiuliza wanasubiri nini?
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kuna vinu vikubwa sana vya nuclear viko pale Zaporizhzhia.
Mm.
Nadhani ndio vinu vya pili kwa ukubwa barani Ulaya.
Mm.
Vinu ambavyo hivyo viko chini ya vikosi vya mfua vyuma, namzungumzia Vladimir Putin.
Ndio.
Sasa Mwakilembe, najiuliza kama kuna wanataka walipue hivyo vinu,
Mm. Mhm.
wanamsubiri nani?
Mm. Kweli.
Wanasubiri nini kulipua hivyo vinu?
Mhm.
Si walipue?
Mhm. Ndio.
Kwa sababu ni mambo ya kawaida. Yaani nyie mmepigana sana, mmemalizana, sawa, na mnaendelea kumalizana.
Eh. Eh. Mhm.
Bwawa kubwa la umeme, bwawa kubwa sana la umeme, ni nadhani kwa ni Hason ile lilipuliwa, likalipuliwa ile bwawa, mafuriko mpaka watu wakafa kwa mafuriko.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Si umeelewa?
Mhm.
Zelensky Urusi ndo kalipua.
Mm.
Urusi Zelensky ndo kalipua. Kila mtu ahusiki Mwakilembe. Tunasubiri tafiti hapo baadaye zituambie ni nani aliyelipua bwawa la huko hasa la umeme.
Mm. Mm.
Vinu vya nyuklia hivi Umoja wa Kimataifa unavitaka viwe chini yao. Vinu vya nyuklia hivi Umoja wa Ulaya unavitaka viwe chini yao.
Mhm.
Vinu vya nyuklia hivi Marekani anavitaka viwe chini yake. Vinu hivi Urusi mwenyewe ndo amevikalia kooni, ndo anayevimiliki. Kuna ulinzi mkali sana pale. Kwa mwaka mzima tangu operation ianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, Zelensky amejaribu kila mbinu, uchawi katumia imeshindikana, kaenda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana.
Mhm. Mm. Wewe una uhakika? Wewe Mwandagasya.
Sasa Mwakilembe, kwani Ukraine hamna waganga wa kienyeji?
Sasa uchawi ametumia imeshindikana, kwani ulikuwa naye wewe mnaenda wote kuloga?
Hata hivyo vikao anavyoenda, mara kaenda Roma, mara kaenda Sweden, mara kaenda Finland, mara kaenda Japan, mara kaenda Saudi Arabia, mara kaenda si wapi, anaenda katika kila nchi huko huko, anaenda kufanya nini?
Hiyo wewe umenifurahisha kwa sababu
Kwa sababu katika mataifa anaoenda kote huko kuna waganga, kuna wachawi, kuna washirikina.
sasa
Yaani Zelensky pale alipo Zelensky hana mbinu moja, anatumia kila aina ya mbinu ili mradi afanikiwe.
Sasa
Mwakilembe, unajua Mwakilembe, ngoja kwanza. Unajua mimi ninavyoongea hivi unaweza ukaishi wewe unacheka, unaweza ukaishi kama vile mimi na kuzingua hivi.
Jana nilizingua.
Lakini nchini Ukraine Mwakilembe, wachawi wanatambulika pia.
Ndio.
Wachawi nchini Ukraine wanatambulika pia na wanaheshimika sana. Vladimir Putin anakula kiapo kwa kutumia Orthodox Bible. Baada ya kula kiapo anaenda kufanya matambiko na wachawi nchini Urusi. Vladimir Putin anavalishwa nguo nyeusi kabisa, anaenda kula kiapo cha wachawi wamlinde. Sawa? Zelensky ametumia mpaka uchawi kulinda nini? Kukomboa huo mji wa hivyo vinu vya nuclear, imeshindikana.
Okay. Mhm. Mhm.
Waganga wa
Mm.
kienyeji Mwakilembe wako nchini Ukraine, sawa?
Mm.
Tena unaambiwa Odessa, yale majimbo kule Lviv kule, Petrova kule Kharkiv kule, kuna waganga wa kienyeji kule Mwakilembe hujawahi kuona, sawa?
Mhm. Mhm.
Imeshindikana, kutumia waganga imeshindikana, sawa?
Mm.
Haya, ameomba msaada Marekani wamsaidie kuchukua, kwani kukomboa hivyo vinu vya nyuklia, imeshindikana, sawa?
Mm. Mm.
Umoja wa Ulaya wameimba na kuimba, ameenda mpaka Roma kwa Papa, sawa? Ile sala ameimbishwa ile sala, ya Baba Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu mzao wa tumbo lako naye mbarikiwa, sawa?
Mhm.
Ile sala Mwakilembe Zelensky ameomba ile, sawa? Ile ameomba ile, na sala nyingine nyingi, Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe nchini Ukraine. Na hayo mapenzi sasa Urusi ndo anayatimiza vizuri, sawa Mwakilembe?
Mhm.
Yote hayo yamefanyika.
Sawa.
Sasa kwa kipindi chote hicho wameshindwa kuikomboa hiyo Zaporizhzhia, wameshindwa kukomboa hayo majimbo hivyo vinu vya nyuklia kubwa kabisa barani Ulaya, wameshindwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kilichobaki ni nini?
Mhm.
Kwa sababu amejaribu sana pale Zaporizhzhia, wamepoteza wanajeshi 10,000 Zaporizhzhia peke yake
Mhm. Mm.
kuanzia tarehe 4 mwezi wa 6 2022, sawa?
Mhm.
Zaporizhzhia peke yake wanajeshi 10,000 wa Ukraine wamepotea pale.
Okay.
Vifaru si vya Abrams. Imewazi kwamba Zelensky afanyeje sasa?
Mhm. Mm.
Zelensky afanyeje sasa? Kwa sababu hana cha kufanya, afanyeje?
Mhm.
Kwa hiyo amezidiwa. Kwa mbinu pekee inayozungumzwa ambayo imebaki, ambayo huenda Umoja wa Ulaya wanaifikiria hiyo mbinu, huenda Umoja wa Ulaya wanaifikiria hiyo mbinu ambayo imebaki ni kulipua.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Kulipua hivyo vinu, vilipuliwe mazima. Yaani ile mwana Amina kapata mwenye kukosa hiyo, yani vilipuliwe mazima.
Mhm. Mhm.
Tumeelewa? Sasa ndio maana juzi ukaona baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wanafanyaje Mwakilembe, wanafanya mazoezi ya kujikinga na mionzi.
Yeah. Mm.
Ni maandalizi ya kwamba muda wowote vile vitu vitalipuliwa.
Mm. Yeah.
Kwa Mwakilembe ndivyo jinsi ilivyo. Na mimi Mwakilembe baada ya kusema hayo kwamba mwana kulitafuta basi ni mwana kulipata.
Mm.
Wamepigana sana.
Na hivyo vinu vya nyuklia anayelipua ni nani?
Sasa fununu ndio zipo kwamba vitu vya nyuklia muda wowote vinaweza kulipuliwa.
Mm. Mm.
Unafahamu aliyelipua bwawa la umeme la kwa Ason?
Sawa. Haijafahamika bado.
Haijafahamika bado, sawa?
Mm. Mm.
Sasa kwa sasa hivi inapangwa njama, muda wowote vinu vya nyuklia vinaweza vikalipuliwa muda wowote ule.
Mm. Aha. Sasa kwa maana kuwa wanaofanya mazoezi ya kujikinga na nyuklia ni askari wa Ukraine.
Ni ukweli.
Kwa hiyo ina maana ni Ukraine ndo anapanga kulipua, ndo maana anawapigisha mazoezi askari wake kwa ajili ya kujikinga na hiyo nini nyuklia.
Ndio maana yake Mwakilembe.
Ah, ndo.
Sasa hatujui atakayelipua nani, lakini vinu vya nyuklia huenda vikalipuliwa kwa sababu Mwakilembe, Zelensky lengo kubwa la kupeleka operation kule Zaporizhzhia, yaani nguvu kubwa kuelekeza Zaporizhzhia ilikuwa ni kukomboa vinu vyake vya nyuklia Ambao ndio vinu vikubwa vya pili kama sikosei, kwa ukubwa nchini Ukraine kama sikosei, kama sio barani Ulaya.
Mm. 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 Okay.
Unaelewa? Sasa hatujui nani anataka kulipua, ni yeye mwenyewe au ni Urusi.
Aha.
Hatujui nani ambaye yuko mbioni kulipua hivyo vinu vya nuclear.
Okay.
Mimi nikushukuru bwana.
Basi na mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Haya.
Haya.